Sababu mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi na tunaanza na uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu, tunamaliza na uchaguzi mkuu mwakani. Mimi mbunge wa vijana, na nimefurahi sana vijana mmeniitikia, nimewaita mmekuja. Manake tumewaonesha kwamba sisi vijana ndio wengi katika nchi, au sio? Kwa hiyo mwaka huu mwezi wa 8 mwanzoni, mwezi wa 7 mwishoni watatangaza na watazindua muda wa kuanza kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa vijiji na vitongoji na mijini, serikali za mitaa. Kwa hiyo niwaombe sana watu wenye sifa za kujiandikisha kupiga kura, uwe una umri wa miaka 18, uwe una akili timamu, uwe unaishi katika eneo ambalo la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambao hapa sisi kwetu ndio hapa, utajiandikisha hapa kupiga kura. Lakini uwe una miaka 18 na kuendelea. Ntila hanya kama umeoa au hujaoa, maana mtaniuliza. Na hata kugombea miaka 21. Ukijipima, ukiona unaweza kwenda kujitesti na mwenyekiti, kachukue fomu, au sio? Ukijipima ukiona unatosha kuwa mwenyekiti wa kitongoji, kachukue fomu, au sio? Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amehakikisha kwamba vijana siku hizi hatuhami sana kutoka vijijini kwenda mjini, si ndio? Kwa sababu hapa Mungaa kuna umeme, bodaboda mnafanya shughuli zenu hapa, kuna shughuli za uzalishaji mali, mnatafuta fedha zenu kidogo kidogo mnaishi. Hakuna haja ya kwenda Dar es Salaam kutafuta maisha. Siku hizi mnaenda Dar kutafuta maisha. Nyie mnafikiri miaka michache iliyopita kulikuwa hivyo? Kwa hiyo hayo ni sehemu ya mafanikio ya serikali ya awamu ya 6, serikali ya awamu ya 5 kidogo hapo. Lakini sasa hivi kwa sababu sisi hatuhami hapa, sisi vijana tuko huku vijijini na tuko kwenye vitongoji na vijiji, mkagombee ujumbe. Wakina mama mpo? Safari na sisi wanawake tunagombea. Mmesikia wazee? Wanyampaa mmesikia? Ni kwa amani tu, nchi yetu yote, hii nchi yetu wote. Kama kuna mama mnamjua ana uwezo wa kuwa mwenyekiti wa kitongoji au ana uwezo wa kuwa mwenyekiti wa mtaa, ana uwezo wa kuwa mjumbe, tafadhali mumshawishi agombee. Tunahitaji kuongoza nchi hii kama wanawake na wanaume, kwa sababu mimi si mnaniona hapa mwenyewe? Mimi mwenyewe si mnaniona? Kwani kuna mchezo? Kwa hiyo kama kuna wengine mnajua na wao wana uwezo, wapeni nafasi, au sio? Tunaongea hivyo vijana. Wazee wangu na waheshimu sana, viongozi wa dini mpo hapa, lakini mimi mbunge wa vijana, kuna namna vijana tunaelewana, au sio? Kuna namna lugha zetu tukiongea tunaelewana, au sio? Lakini nikiongea na wazee jamani, itifaki zote zimezingatiwa. Wazee wangu najua mmenituma kazi, labda na nimeambiwa kuna vikundi vya kina mama pale. Wakina mama mpo hapo kwenye vikundi. Viko vikundi vingapi? Viko vikundi vingapi? Hivyo vikundi vyenu niseme, sijui mitaji yenu ilivyo, lakini nimewaona mmepanga hapo biashara zenu, na niwaambie katika mitaji yenu nitawachangia kila kikundi shilingi 100,000 moja kuongeza mitaji yenu. Nitawachangia kwa sababu nyinyi wanawake wa shoka, wanawake mnajua kutafuta hela, mpaka kwenye mpira mmekuja kutafuta hela, au sio? Tunatakiwa tujitume. Mheshimiwa Rais anapambana sana kuleta huduma za jamii, lakini na sisi kama wawakilishi wake ni wajibu wetu kuwaunga mkono wanawake wenzetu wanaopambana na vijana wenzetu wanaopambana. Wanawake hawa nimewakumbuka hapo wamekaa, nikasema niwachangie mitaji kwa sababu wanafanya biashara zao za ujasiriamali. Nyinyi masela mnajua tumekuja kufanya nini, si ndio? Nyie mna shughuli yenu, nyie si mna shughuli yenu special. Nimewaletea jezi, mnajua jinsi mlivyojilisti pale, na nikishuka hapa tutatangaza zawadi na nitawapatia jezi zenu. Wangapi watamuunga mkono Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan 2025? Niseme jambo moja, ni wajibu wetu sisi vijana kulinda amani. Narudia, ni wajibu wetu sisi vijana kulinda amani, kwa sababu Tanzania ni moja. Hamna muungano nyingine zaidi ya hii. Ukipavuruga hapa unaenda wapi ambako kuna amani kuliko nyumbani? Niwaombe tushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa amani. Sawa? Tushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa amani. Sisi ndo tunachagua viongozi na viongozi watanadi sera zao, mtawachagua kwa sera.